Ujenzi wa bweni hili ulianza tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2019. Gharama halisi ya ujenzi ilikadiriwa kuwa milioni 75,280,000. Hadi hapa unapoliona limegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 67,750,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia niunganishe na taarifa ya ukarabati wa mabweni mengine mawili. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tuna ukarabati wa mabweni mengine mawili, bweni la Juhudi na bweni la Jitegemee. Hadi kufikia leo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2020, bweni la Jitegemee limekwisha kukamilika kwa fedha za Tanzania jumla shilingi milioni 24,478,000. Aidha, bweni la Juhudi lipo katika hatua za mwisho kabisa. Mpaka tunapoongea sasa utaweza kuliona limegharimu jumla ya shilingi milioni 15,828,500. Mheshimiwa mgeni rasmi, fedha zilizokusanywa kutoka kwa watoto zilikuwa jumla ya shilingi milioni 82 na fedha ambazo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Chunya alizikusanya kupitia wadau mbalimbali na michango yake zilikuwa jumla shilingi milioni 26. Kwa fedha iliyokusanywa kwa jumla ni shilingi milioni 108. Hadi tunazungumza sasa, jumla shilingi milioni 108,056,500 zimetumika katika kazi ambayo imekwisha kukamilika.
Majina yangu naitwa Mary Prisca Mahundi, ni mkuu wa wilaya ya Chunya, ila kwa asubuhi ya leo niko hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Kipekee bodi ya shule iliyovunjwa na kuundwa upya. Mheshimiwa Rais aliagiza ivunjwe, ikavunjwa mara moja na ikaundwa nyingine. Na hapa tuko na mwenyekiti wa bodi kaka yangu Omari. Tunakushukuru wewe binafsi kwa sababu umekuwa na jitihada zako za binafsi, lakini vile vile kamati yako nzima kwa maana ya bodi ya shule mmewajibika kwa sehemu yenu, ndio maana tumeendelea kufanikiwa katika sekondari hii. Hongera kaka Omari, tunatambua na kuthamini, tunathamini sana mchango ambao umekuwa ukitoa hapa shuleni. Hata ile siku tu watoto mabweni yalipoungua, tunakumbuka uliweza kuleta matandiko ya kutosha watoto wote ambao walipoteza matandiko yao. Lakini vile vile nipende kuwashukuru wanafunzi, na nyinyi mna mchango wenu mkubwa sana katika kufanikisha kuona mabweni haya yanakarabatiwa, lakini na hili jipya pia linajengwa ndani ya wakati. Usikivu wenu pale mlipokanywa ndiyo matunda ya haya mazuri tunayofurahia siku ya leo. Kwa nyinyi wanafunzi, ninawasihi, mmefuata hapa elimu. Maandiko ya Mwenyezi Mungu yanatuambia mshike sana elimu, usimwache aende zake, kwani ndiye atakayekuwa tegemeo lako kubwa baadaye hata uzee wako. Kamateni elimu watoto, mmekuja kusoma. Acheni mikumbo, acheni kufuata marafiki wabaya. Ukimwona mwenzako anafanya jambo baya, usimuige, mkumbushe umekuja kusoma, tusifanye hivyo. Sio mwenzio anafanya kitu kibaya na wewe unaiga. Au kama ule moto, wengine mlisikia wale vijana wakisema tutafanya kitu kibaya, mngeweza kutoa taarifa kwenye uongozi wa shule, huenda ule moto usingewaka hapa shuleni. Wakati mwingine ninawasihi watoto wazuri, mnapomuona mmoja wenu anaongea maneno ambayo yanaashiria kuvunja amani, usalama wenu. Ukiona mwenzako anaongea maneno ya kuvunja usalama wa eneo la shule, toa taarifa haraka, kwa sababu ule usumbufu ni mkubwa. Hatapata peke yake anayetenda, hata wewe ambaye umenyamaza, usumbufu utakupata, utapoteza muda wa kusoma. Kwa hiyo watoto wote, wanafunzi wa Kiwanja, kuweni na nidhamu nzuri, muwe watii, wasikilizeni walimu wenu wanawafundisha nini.
Basi tunaendelea kuishukuru uongozi wa shule Kwa sababu uliweza kukusanya fedha kutoka kwa wazazi baada ya watoto kurudishwa nyumbani na mkuu wetu wa mkoa Albert Chalamila. Watoto wale michango yao iliweza kufikia milioni 82. Na kwa bweni lile jipya tulikadiria litumike milioni 75, lakini katika hali halisi baada ya kuweza kufanya kazi kwa nidhamu ya fedha, lakini vile vile kwa uzalendo wa mkuu wetu wa shule ya hapa Kiwanja Sekondari, ameweza kutumia shilingi milioni 67. Na kwa bweni hili ambalo lilikuwa ni la ukarabati, basi lilikadiriwa kuweza kutumia milioni 26, lakini mpaka hapa limeshakamilika na watoto wameshaanza kulala hapa ndani. Bweni hili limeweza kukarabatiwa kwa shilingi milioni 24, na sasa hivi wanaendelea na ukamilishaji wa kukarabati bweni lile la pili ambalo pia liliteketea kwa moto, ambalo linakadiriwa mpaka kukamilika kwake linaweza likaja kutumia milioni 20. Kwa hiyo ukichanganua vizuri matumizi ya fedha, unaweza kuona thamani ya fedha, value for money kwa matumizi ya mabweni haya inapatikana vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza mkuu wa shule kwa usimamizi mzuri wa fedha za umma. Fedha ile ilipoingia hapa tayari ikawa ni fedha ya umma, ni fedha ya serikali, lakini mkuu wa shule akiweza kuungana na crew yake nzima ya management ya shule hii ya Kiwanja Sekondari, wameweza kuwa waaminifu, wameweza kuwa watendaji wazuri na walisimamiana vizuri na afisa elimu wa sekondari wilaya ya Chunya chini ya uongozi wake mheshimiwa kiongozi wetu mkurugenzi. Kwa hiyo tunaendelea kupongeza, tunapongeza na tunasisitiziana wakati wote tunapofanya matendo ya maendeleo tuwe waaminifu. Lazima tunapotumia force account, maana yake tunapunguza matumizi yasiyo ya lazima, basi tuweze kuona ile value for money, thamani ya pesa iweze kuonekana kama leo hii tunavyoweza kushuhudia maendeleo mazuri, mabweni yamekarabatiwa vizuri na bweni jipya limejengwa zuri la kisasa kabisa na likapewa heshima ya jina la mkuu wetu wa mkoa kwa thamani ambayo inaridhisha kwa mtu yoyote yule ukimwelezea. Kwa hiyo tunawapongeza uongozi wa shule pamoja na mkurugenzi kwa usimamizi mzima.
Yes, kwa majina naitwa Japhet Mkumbae, kiasili nimetokea mkoa wa Morogoro na ni mwanafunzi wa kidato cha sita mchepuo wa HGL. Of course tulipata majanga makubwa sana, ilikuwa mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 9, lakini majanga hayo yakapelekea tukapata walau mabweni jipya ambalo limepewa jina la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila. Kifupi tunamshukuru sana Mungu kwa sababu katika majanga hayo hakuna mwanafunzi ambaye aliweza kupoteza maisha, ingawaje tulisikitika sana kwa sababu tulipoteza vitu vingi ikiwemo kuathirika kisaikolojia. Lakini kikubwa tunamshukuru Mungu, tumerudi katika hali ya kawaida na tunaendelea na masomo yetu. Lakini tunashukuru juhudi za serikali kutupatia bweni jipya ambalo lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 124. Tumefurahi sana na hii imetufanya tusahau kidogo yale yaliyopita na turudi katika hali ya kawaida kuendelea na masomo yetu. Of course mimi binafsi kiukweli niliweza kupotelewa na vitu vingi mno, ikiwemo baadhi ya material ambayo yalikuwa yamebaki bwenini kwa muda huo, lakini pia uniform pamoja na vitu vingine vingi sana. Lakini mimi kama mimi binafsi nishukuru sana serikali pamoja na wadau wa elimu ambao waliweza kutusaidia kupata baadhi ya vitu kama magodoro, uniform pamoja na mashuka. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo kwa sababu baadhi ya vitu tuliweza kufidiwa, lakini vile vidogo vidogo wazazi wetu waliweza kutusaidia kuvipata. Lakini kwa habari ya magodoro, mashuka pamoja na baadhi ya uniform, wadau wa elimu pamoja na serikali iliweza kutusaidia kuvipata. Kwa hali ya kawaida hakuna umuhimu wa mwanafunzi kumiliki simu shuleni kwa sababu simu ina mambo mengi na of course inapoteza sana muda, kwa sababu kuna muda inabidi uwe darasani utaconcentrate kutumia simu kufanya mambo mengine. Kwa hiyo hakuna umuhimu wowote ule wa mwanafunzi kumiliki simu kama ana malengo na kweli amekuja shuleni kitaaluma. Kuna muda changamoto huwa zinajitokeza na ubinadamu huwa upo, na nikikumbuka kuna mwanamama mmoja aliitwa Lisa Lieberman One alisema, "No matter how far you have gone in your own road, you can still around." Kwa kuna muda kuteleza huwa kupo na changamoto za kibinadamu huwa zipo, lakini kupitia lile tukio tumejifunza mambo mengi, na ndio maana sasa tumerudi katika nidhamu ya kawaida na tumetambua kwamba nini ambacho kimetuleta shuleni.